Karibu Tuzo Online.
Bado anaendelea kuwa na vibe maeneo mbalimbali, na hapa kama unavyotazama mbele yako wamba hawa wamejipanga kweli kweli. Bwana, uanze kwa kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuberi Amadi. Nimetoka Mbeya.
Umependeza na uzi wako kabisa cheupe.
Kapunga hiyo. Kule wanakolima mpunga ndio nilikotoka mwanangu.
Ndio ulikotoka. Umefika saa ngapi hapa?
Mimi nimeingia jana. Nimeingia jana kwa sababu nimeshamuona dogo amesharudi nyumbani.
Miquissone.
Miquissone amerudi pale.
Konde Boy.
Yuko Chama pale. Wale wamekaa. Watakaa sehemu moja.
Nataka kusema zile nne zitarudi za FA.
Yaani sio nne. Saizi mtu anakula 20 pale. Kwa Mkapa anakula 20 hapa.
Kipi kimekufanya uje mapema sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwa sababu naipenda chama langu. Chama nalipenda mwanangu.
Ni upi ambaye anakuvutia zaidi
Saizi yani kuanzia namba 1 mpaka 11 wote mimi wananivutia.
wa ndani ya kikosi cha Simba?
Yani kikosi cha Simba.
Kwa hiyo apangwe yoyote, wewe fresh
Apange yoyote yule. Yani sisi hatuletee mtu yeyote, hata alete Barcelona. Yani watuletee hata Barcelona hapa.
mnaifunga.
Yani sisi ni kama kawaida.
Wewe imerudi Simba ile.
Yani imesharudi, yani wale watu ambao na huu yani umati wote huu kwa sababu wametuletea watu tunaowataka sisi.
Safi kabisa.
Hey, yani wanatuleteaga yani yale mautopolo yani ya ovyo ovyo, yani wanaokota okota kutoka manyumbani kwao. Ndio maana tulikuwa hatuji Simba Day. Saizi Simba Day yani Simba ya mwaka huu watakula mtu, yani mtu kuna mtu atakula nyingi.
Uliona usajili wa msimu huu wa golikipa yule Mbrazili. Kaja siku ngapi tu tena tunaambiwa amejalaa.
Yani unanielewa, yule golikipa kwanza tumuelewi kwanza. Kwanza hatuna hata shida naye, ndio maana aliondoka mapema. Yani ule usajili ndio ulikuwa zamani ule. Ule ndio tulikuwa tuutaki. Wakina yani yule kuna yani golikipa gani anasajiliwa leo alafu anaondoka kesho. Kwa hiyo leo wametuletea yani wanaume kweli. Kisiki.
Uliliona tamasha la wenzenu lilivyokuwa. Unahisi kuna utofauti gani na leo?
Yani lile kwanza viti vyote vilikuwa tu wenyewe wamilizila. Sisi hatuna shida nalo kwanza. Wenyewe kwanza wamilizila, wenye nalo wamilizila. Sasa wewe angalia leo, angalia leo mwanangu.
Wote hapa tiketi zipo bila shaka.
Yaani kila kitu, kila kitu.
Kila kitu kipo.
Yaani sisi tunaomba kabisa huu mlango afungue mapema. Huu mlango afungue mapema kuanzia saa 3 waanze kuingia na vyakula viingie mle, mle tutakula humo humo.
Leo ni sikukuu.
Nakwambia leo siku sio sikukuu.
Kama tumetoka Mwanza kufika hapa, basi jua tumefika kwa ajili ya Simba.
Leo sio Pasaka. Pasaka ilianza toka juzi. Pasaka ilianza juzi mwanangu. Pasaka ilianza juzi.
Bwana, nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki wa Simba ambao wapo nyumbani na pengine walitamani kuchelewa kufika kwenye uwanja huu. Uambie hali ilivyo hapa.
Yaani mimi nawaambia kabisa kwamba wawai wale waliopanga, yani Buguruni, Kigogo, sijui Kariakoo, Kimara, yani wawai.
Kimara Mbezi mwisho.
Wasipowahi wataangalia leo uhuru. Mimi nakwambia wataangalia uhuru mwanangu.
Sisi wageni ndio tukanyaga uwanja, wenyeji watakosa nafasi. Sisi tumetoka mkoani Dodoma.
Ndio maana mimi nakwambia, yani wataangalia uhuru.
Alafu kitu kingine ni kwamba hutaiona jezi ya njano kwenye uwanja huu hapa.
Tumetoka Dodoma.
Huoni jezi ya njano hata siku moja.
Leo hii.
Leo baba, leo afe kipa afe beki, mnyama mnyama unyamani, tunatawala wenyewe, si ndo nchi yetu hii.
Leo, yani leo mimi nakwambia leo mwanangu. Yani mimi nakwambia
Mama Samia mama yetu.
Simlaumu mtu, nakwambia blaza.
hakikisha dogo dogo.
Simba ni timu ambayo mtu yeyote anajifunza soka. Nikwambie ukweli. Simba kwa Tanzania, kwa Afrika inamulikwa hivi, ndio kiini cha soka.
Amini baba.
Wachezaji wote wa kimataifa wanaamini wakipita Simba kila kitu kimeenda. Leo nani Sakho unamwona yuko wapi? Yuko Ulaya, amepita wapi? Samatta alipita wapi? Umeona? Chama aliuzwa akaenda wapi? Hata wakiuzwa wanakuwa bado wana mahaba ya kurudi Simba.
Sema Luiz Miquissone tulimuuza.
Hakuna sehemu yoyote ile kwa Tanzania na kwa Afrika watu wachezaji wote wanakuwa wanatamani kucheza kama Simba.